Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Askofu Daktari Jonathan Kiragu Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai 45 Thika Road, Nairobi, na niko na furaha kuleta neno la Mungu kwetu siku hii ya leo. Na neno la Mungu tunasoma kutoka kitabu cha Isaia 43 na tutasoma kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 4. Na neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninataka kunena kuhusu uoga. Na uoga ni nini? Kulingana na dictionary ya Oxford Advanced Learners inaelezea, nikijaribu kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili, ya kwamba uoga ni hali ya kusikia, hali fulani unayosikia, unayohisi, is just a bad feeling that you have when you anticipate danger or something bad might happen to you. Maana yake ni ya kwamba unaogopa na unasikia ni kama kuna kitu kinaenda kutokea. Unaogopa ya kwamba utagojeka, si ya kwamba wewe ni mgonjwa. Unaogopa ya kwamba utapata accident na kuanguka na gari, si kwa sababu umeanguka tayari. Unaogopa ya kwamba utanyang'anywa na wakora, si kwa sababu umenyang'anywa. Labda unapitia mahali ambapo watu wanaogopa sana, unaogopa hata kabla ya jambo kutokea. Na hivyo tukio halijatokea, lakini ungali na uoga, na hii ni maumbile ya kibinadamu. Na wakati tunapoogopa, basi tunaogopa si kwa sababu kuna jambo limetokea. Tunaweza kuogopa coronavirus, lakini hatuna coronavirus. Na mamilioni ya Wakenya na katika ulimwengu mzima wanaogopa sana coronavirus, na si ya kwamba wameshikwa na coronavirus. Na swali ambalo ninauliza ni kumaanisha watu wote walio na hofu na uoga watakuja kushikwa na coronavirus? Na mimi nasema hapana, si watu wote, lakini wote tuko na uoga, tuna hofu. Hata ukitazama na ukisikia vile watu wanavyoongea kuhusu huu ugonjwa, wamejawa na hofu na uoga mwingi. Lakini naweza kusema kwa ujasiri ya kwamba sio wote tutakaoshikwa na uoga, lakini wote tuko na uoga mwingi sana. Na hivyo uoga unatangulia shida, uoga unatangulia hata uchungu, uoga unatangulia kifo. Mtu kabla ya kufa anaogopa ugonjwa. Akishikwa na ugonjwa hataogopa ugonjwa tena, bali sasa ataogopa kifo. Na sasa akifa hataogopa kifo kwa sababu amekufa. Lakini waliobaki wanabaki wakiogopa kifo kwa niaba yake. Na hivyo Mungu alipotazama Israeli akaona kuna mambo ambayo inafanya waogope na wawe na hofu sana. Na wakati walikuwa na hofu na uoga mwingi, alikuwa anatazama mbele na anaona jambo hilo halitatokea. Na nataka niamini hata siku ya leo wengine tunaogopa corona virus, na diposa Mungu amenenea ujumbe huu, na si ya kwamba tutashikwa na corona virus. Kama hivyo Mungu aliona watu wake, watu wa Israeli, Yakobo, wakiwa na hofu na uoga mwingi, lakini si ya kwamba mabaya na maovu yangefanyika juu yao. Inaonekana waliogopa mafuriko kwa sababu kulikuwa na mafuriko, na walikuwa wanaona ni kama mafuriko yatatokea na kuangamiza. Lakini Mungu akawatokea akawaambia, msiogope mafuriko kwa sababu tayari nimewakomboa. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hao watu wanaogopa mafuriko na ukombozi wa mafuriko tayari umetokea, na hivyo ni kumaanisha ya kwamba hawatapitia kwenye hayo mafuriko. Ni kumaanisha ya kwamba kutatokea matatizo, lakini matatizo hayo hayatawapata. Lakini wanauoga mwingi. Mungu anasema usiogope, kwa maana tayari nimekukomboa. Na hivyo ninapenda kuleta pointi ya kwanza hapa, ujumbe kwako. Mungu anasema nini? Anasema usiogope, kwa maana nimekukomboa. Wengine wetu tumekombolewa hata kabla ya kushikwa na coronavirus, na hivyo haitatushika kwa sababu tumekombolewa. Lakini hata kama tumekombolewa, tutaendelea kuogopa tu. Basi na kuombea wewe uliamini neno hili, usiendelee kuogopa. Kama wewe ni baadhi ya watu wa Mungu, wateule wa Bwana, wanaomcha Bwana, wanaomheshimu Mungu, kwa maana Mungu anasema usiogope, nimekukomboa. Kumbe mtu anaweza kuogopa na hali amekombolewa. Na ninajiuliza siku ya leo, ni wangapi tunaogopa na tayari tumekombolewa? Hatutagharikishwa na gharika. Ijapo tutapita kwenye moto, hatutaungua, hatutachomeka. Lakini tungali tunaogopa na tunaona ni kama tutachomeka. Mungu anasema usiogope. Ndugu yangu, dada yangu, amini neno hili ni lako. Mimi ninaliamini ni langu, ya kwamba tayari Mungu amenikomboa, tayari Mungu ameniokoa, na tayari Mungu amefanya jambo la kuniondoa kwenye gharika na kwenye mafuriko, hayatanipata. Mambo haya yanasimamia hatari ambayo mtu anaweza kuogopa, yanasimamia shida ambazo tunaogopa tutazipitia. Na basi ujumbe ni rahisi, usiogope, tayari umekombolewa. Hutakutana na jambo hilo, na wengine wenu msipokutana na jambo hilo, mjue ni kwa sababu mlikombolewa kabla ya kukutana na jambo hilo. Mungu anaambia Yakobo, usiogope, tayari nimekukomboa. Jambo la pili ni kwa nini usiogope? Mungu anaendelea kusema ni kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Wapendwa wasikilizaji wangu, nataka kuambia Mungu anasema kwa Yakobo, watu wanaomheshimu, watu wanaomcha Mungu, ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Na ninataka ushike vizuri sana. Mungu anasema nitakuwa, nitakuwa, nitakuwa pamoja na wewe. Maana yake ni ya kwamba utakapopatana na lile jambo hautakuwa peke yako, na hivyo haijalishi lile jambo uzito wake, ukubwa wake, ukuu wake, kama tunaye Mungu mkuu, Basi tuogope nani? Nimuogope nani kama niko na huyu Mungu mkuu? Nikiwa na Mungu niogope silaha gani? Nikiwa na Mungu niogope ugonjwa gani? Nikiwa na Mungu niogope mnyama gani? Niogope mwizi gani? Mkora gani? Niogope hatari gani? Usiogope ndugu yangu. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, ujapopita kwenye moto hautaungua na hautachomeka kamwe. Huna sababu basi ya kuogopa kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na ni ombi langu ya kwamba huyu Mungu wa Yakobo awe pamoja na wewe hata wakati huu ambapo tunaogopa tutapitia kwenye moto, na wengine tunaona ni kama tunapitia kwenye gharika. Hata kama tunapitia kwenye gharika, neno la Mungu kwako unayemcha Mungu, usiogope. Neno hili ni la wale wanaomcha Mungu, si kwa wale ambao wasiomcha Mungu. Na hapa nina kipendeleo kwa sababu Mungu anakuwa pia anapendelea walio wake. Wakati mwingine anawakomboa wao peke yao, wakati mwingine anawatendea mema. Kuna wakati alifukuza Wakanani, Wahiti na Wahivi ili akaweze kupea nchi zao Waisraeli watu wake. Na hivyo huyu Mungu wakati mwingine anapendelea watu walio wake, na hapa inaonekana anapendelea watu walio wake. Na huu ujumbe ni kwako wewe unayemcha Mungu. Wewe ambaye sio mcha Mungu usiniulize, uliza Mungu ni kwa nini haja kufikiria. Jambo la tatu, Mungu akasema mimi ninatoa Misri kwa niaba yako, na ninatoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa dhamana sana, ninawatoa wale kwa niaba yako. Kumbe Mungu mara nyingi anaweza kuonyesha upendo wake kwetu kwa njia kubwa sana, ya kwamba anatoa Misri watu wanaoabudu sanamu, watu wasiomcha Bwana, watu wenye dhambi. Anawaweka kwa hatari ambayo mimi ningalipitia. Ananiona ninapitia njia ya kifo, anakuja ananishukua, ananiondoa kwenye njia ya kifo, anaweka Mumisiri pale. Anaona ninapitia kwenye njia ya kuleta hasara, ananiondoa pale, anaweka Kushi, anaweka Seba, ili mimi nisiingie kwenye hasara, nisiingie kwenye uchungu, lakini Kushi na Seba waingie. Hii ndiyo inaonyesha upendo wa Mungu kwa wale wanaompenda. Na Mungu anasema, na huu ni ujumbe kwako wewe unayemcha Mungu, unayempenda Mungu, basi usiwe na wasiwasi tena na usiogope tena, kwa maana Mumisiri tayari amewekwa kwa niaba yako. Kwa ajili yako Kushi na Seba amewekwa. Kifo ambacho kilikuwa mbele zako sasa wewe hutakutana nacho, na Bwana asifiwe sana. Moto uliokuwa mbele zako hautakuteketeza, hautakuchoma, lakini kwa sababu moto lazima uteketeze na lazima gharika igharikishe mtu fulani wakati wa gharika, basi Bwana Yesu asifiwe, amekutoa, ametoa Mumisiri, ametoa wale wanaoabudu sanamu na kuwaweka mahali ya gharika na kuwaweka mahali pa matatizo ili aokoe watu wake. Ninajua mtu anaweza kuuliza, wale ambao wamegharikishwa ni wale tu wasio mpenda Mungu. Mimi sio mimi ninahukumu, mimi sio mimi ninajua ni nani anayependa Mungu na ni nani asiyempenda Mungu. Mungu ndiye anajua mtu aliye na roho ya Yakobo. Mungu ndiye anajua mtu aliye na roho ya Israeli. Na basi ujumbe huu na unabii huu ni kwa wale ambao wanamcha Mungu. Kama wewe sio mcha Mungu, basi neno lako ni juu yako na Mungu aliyekuumba na juu ya uhusiano wako na yeye. Lakini ninachojua Na ninaposikia Mungu akinena siku ya leo ni ya kwamba Mungu anaenda kutoa Misri, Kushi na Seba kwa ajili ya wale wanaompenda. Na Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayempenda Mungu tayari ukombozi umetokea. Wewe ambaye unapenda Mungu, ujapopita kwenye moto, ujapopita kwenye maji ya gharika, Mungu ni pamoja na wewe. Bwana akubariki, Bwana awe na wewe, Bwana atoe waovu wanaoabudu sanamu kwa niaba yako. Bwana akukomboe hata kabla ya kuingia kwenye shida kwa jina la Yesu. Hebu niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, kwa jina la Kristo Yesu, napenda nikushukuru ya kwamba unatupenda kiasi hiki, ya kwamba unatukomboa hata kabla ya kuingia kwenye gharika, unatukomboa hata kabla ya kuingia kwenye moto. Na unanena kwetu siku ya leo, tayari umetukomboa hata kama hatujaingia kwenye shida. Tena unanena nasi na kusema wewe uko pamoja nasi hata kama tunapitia kwenye moto, hata kama tunapitia kwenye gharika, wewe u pamoja na sisi. Na tena Bwana unasema unaenda kutoa Misri na Kushi na Seba kwa niaba yetu, kuliko sisi tupitie uchungu, kuliko sisi tuone mauti, kuliko sisi tushikwa na magonjwa ya kifo, magonjwa ya tauni. Bwana unaenda kutubadilishia na waovu wanaoabudu sanamu na wasiokuamini. Na kushukuru Bwana kwa kila anaye kuheshimu na anaye kuogopa. Na ninaombea wale ambao hawakujui, basi wasaidie kabla ya kuingia kwa shida kama hiyo, na kabla ya wao kuwekwa kwa niaba ya wengine, Bwana wapate wokovu kwa jina la Kristo Yesu. Na kushukuru na kuinua kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.